Hiki ni kikao maalum cha kuzungumzia amani katika taifa letu la Kenya baada ya kipindi kisiopungua wiki 3 ama 4 ambapo taifa letu la Kenya limeweza kushuhudia mabadiliko na mambo mengi ambayo kwamba yametokea katika kipindi cha hii wiki 3 ama wiki 4. Jambo la kwanza, tumeweza kuona mambo ambayo kwamba hayajatendeka katika taifa la Kenya baada ya vijana ambao kwamba Gen Z kufanya maandamano na kuweza kutoa sauti kwa niaba ya Wakenya kuhusiana na mambo kadhaa wa kadhaa. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba walioyasema na ambayo kwamba ni sauti ya Wakenya wote ni bunge, ni jambo la kwanza kutopitishwa kwa mswada wa sheria 2024-25. Pia walitaka baraza la mawaziri livunjwe. Pia wametaka Inspector General aondoshwe na hata mkuu wa sheria pia. Sauti hii imesikika. Rais ameweza kusikia maombi haya na uamuzi mgumu kabisa ambao kwamba yataka moyo mzito kwa kiongozi wa nchi ambao kwamba ameachukua kuweza kuvunja baraza, kufuta IG, mkuu wa sheria na pia kukataa kuweka mswada wa fedha wa 2024. Hiyo ni hongera kwa president, na pia yale madai ambayo kwamba yametolewa na vijana wakipitia kwa maandamano yalikuwa na amani, hili ni jambo ambalo kwamba la sawa. Kitu ambacho kwamba hivi sasa kiko mbeleni ni maandamano mengine ambayo kwamba yanatarajiwa kufanywa. Ni haki ya kikatiba na ni sauti ya wananchi, lakini ni lazima yawe ya amani. Tumeshuhudia katika maandamano haya wahalifu, wakora, waizi wameweza kutumia haya maandamano kuzuia watu kusafiri, kufanya biashara, kuuana, nyumba kutiwa moto na kadhalika. Ombi letu, twataka amani idumu katika taifa letu la Kenya, na ikiwa wanaweza Gen Z kupeleka maoni yao na kukaribishwa na rais na kumwambia maneno wanayotaka, na ikiwa hawataweza kwa sababu wahalifu wamekuwa na nguvu, wamewashinda na kuweza kufanya uhalifu ndani ya maandamano, tungeomba ikiwezekana, ili kuepuka maafa, wakiweza kuondosha maandamano kwa ajili tu jambo moja, kuepukana na maafa na madhara yanayotokea. Wao ni vijana wetu, wanapokwenda barabarani, kila mzazi roho mkononi, presha juu, sukari juu, watu hawalali, wanangojea kuona watoto wao watarudi salama ama watarudi viwete ama itakaorudi ni maiti. Kwa hivyo sisi ombi letu, kwa kuwa wakora wamekuwa wamevamia haya maandamano, twaomba NG Gen Z wakiweza kusimamisha itakuwa jambo la busara, na kama wataendelea na maandamano ihakikishwe hakuna mambo ya uhalifu wowote ambao kwamba utatokea, ambao kwamba utaleta madhara kwa Wakenya. Na pia mazungumzo ambayo kwamba yanaendelea iwe ni kwa ajili ya usalama, maendeleo kwa taifa la Kenya. Pia tumeona ule mswada unaohusika na IEBC hivi sasa tayari, na tunatarajia mabadiliko mengi yatafanyika. IG aliingia tayari amechukua hatua ya kwanza kuwafukuza na kuwahamisha polisi wote waliokuwa katika sehemu za Kwari ambao kwamba kumepatikana maiti, na tunataka uchunguzi ufanywe vile amesema mkubwa wa CID, ikiwa ni masuala ya Freemason, kama ni masuala ya ujambazi, iwe masuala yote Wakenya wajue, kwa shauri kupatikana miili imekatwa kama bucha, ambao kwamba viungo tofauti tofauti, tunataka na hilo. Na pia tumeona IG amechukua hatua kubwa, na tunatarajia kwamba hatua nyingi kubwa zitachukuliwa.
Na pia ni matarajio yetu baraza la mawaziri litakaloundwa lisiwe la kisiasa, kwamba hiki ni chama changu ndio waliokuwa na kura nyingi, iwe hawa ni Wakenya wenye uwezo, wenye wadhifa ambao kwamba watafanya kazi kwa uzuri. Yeye mwenyewe rais wakati mmoja alisema ana mawaziri ambao kwamba hata ile kazi zao hawazijui. Yeye mwenyewe aliwahi kutamka. Kwa hivyo tuwaomba baraza litakaloundwa hivi sasa lichanganye, kuweko na vijana wenye busara, wafanye biashara, wana uchumi na watu wenye elimu ya usalama na kadhalika. Kwa hivyo sisi, jambo kubwa sana la mkutano wa leo, tunaomba amani katika taifa la Kenya. Hata kukifanywa maandamano usipatikane uharibifu aina yoyote, na watu waweze kufanya shughuli zao kawaida, na jambo hili liungwe mkono na Wakenya wote la amani.
Kwa hakika nchi yetu ya Kenya inapitia hali ngumu ya msukosuko ya usalama ya kisiasa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete amani na utulivu katika nchi yetu. Kwanza mimi napenda kupongeza Rais William Ruto kwa uamuzi mgumu ambao aliweza kuchukua, kama mfano kuvunja baraza la mawaziri. Tunajua baadhi yao ni marafiki zake wa karibu na waliteseka pamoja katika utawala wa Kenyatta, lakini bila kuangalia urafiki, bila kuangalia ujamaa yao, ameamua kuwafuta wote, na tunaomba rais azidi kufanya uamuzi ngumu kama hiyo ili iweze kuleta amani katika taifa la Kenya. Jambo la pili, napenda kupongeza kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuchukua uamuzi kuweza kukutana na rais kuangalia hali za nchi, na kule kukutana kwao naamini imeweza kuleta utulivu kiasi fulani na wanaweza kurekebisha pamoja. Raila Odinga ni mzee na hakuangalia habari ya upinzani wala hakuangalia habari ya chama, ameangalia maslahi ya nchi, na hivi inavyotakikana mtu mzima wakati kunakuwa na matatizo na aweza kuketi chini na kuangalia maslahi ya nchi kuweka mbele kuliko maslahi ya chama chake, kuliko maslahi za jamaa zake, kuliko maslahi yake za kibinafsi. Kwa hakika rais imeonekana ana nia na kuleta mabadiliko. Vijana walipoanza mazomazo ile maandamano ya madai, inaonekana rais ameweza kusikia na amefanya uamuzi fulani kadha wa kadha na ameweza kubadilisha mambo kadha. Kadhalika vijana waliitwa kwa mkutano, njoeni tuzungumze, leteni madai yenu kwa meza, tuangalie lipi tunaweza kusuluhisha. Lakini nasikitika kusema vijana walikataa, bal wanasema kesho pia Jumanne wanarudi tena maandamano. Hii maandamano imeleta madhara mingi sana, imeharibu mali za watu, umeona magari imechomwa, umeona biashara imefungwa, watoto wa shule takriban wiki mzima hawakusoma, wazazi na watoto wao roho mkononi. Hii yote imesababishwa na ile fujo na ghasia ambayo ulimwengu mzima hivi sasa inazungumzia kinyume ambayo tulivyozoea Kenya ni nchi za amani. Mimi nataka kuambia hao vijana na wengine wengine ambao wanafikiria ile fujo inaweza kuleta suluhisho, fujo hawezi kuleta suluhisho, maandamano hawezi kuleta suluhisho. Inaleta suluhisho watu kuketi chini. Angalia nchi kama Rwanda, waliuana wengi, watu maelfu na maelfu wameuliwa, mwisho wakaketi chini. Nchi ya Rwanda hivi sasa imeendelea zaidi kuliko nchi nyingine yote ya Kiafrika. Kwa hivyo mwito wetu kwa hao vijana na wale ambao wako nyuma yao, hata wawe nani, wacheni kuvuruga nchi yetu. Nchi ikiharibika, nchi ikiwa imechomeka, nchi ikiwa imekuwa na fujo na balaa, hakuna atakayepata nafuu. Kwa hivyo mwito wetu, kila mtu, kila kiongozi aweke chini silaha yake, apewe nafasi mazungumzo. Muhimu Mazungumzo. Ikiwa watu wanazungumza wataelewana, lakini ikiwa mimi nitaketi kando na yule mwingine akae huko na kila mtu azungumze kupitia social media au pengine kwa TV, hakuna siku tutaweza kukutana na tunaweza kufanya suluhisho kama alivyofanya Raila Odinga. Mimi naona amefanya jambo la busara, na hawa vijana na wengineo ambao wako na matatizo kwa serikali waombe nafasi, wazungumze Kenya, wazungumze, waangalie shida. Kweli kulikuwa na shida, hata hawa magavana ambao waliosema jana kweli wako na shida mingi. Viongozi waliochaguliwa wamekaa kama wafalme, viongozi waliochaguliwa wameketi kama wafalme, hawakai kama wafanyakazi. Leo ukitaka kuona gavana yoyote, kumuona kwake itakuwa shida sana. Ujui huyu ni kiongozi amechaguliwa ama ni mtumishi wa watu. Kwa hivyo tunataka ifanywe marekebisho kwa kila kitu. Tunataka kuona kiongozi inapatikana kwa urahisi. Leo tafuta kiongozi mathalan gavana wa Mombasa, huwezi kupata. Tafuta gavana mwingine yote, huwezi kupata. Kwa nini? Bainama tunaona uzunguni, waziri mkuu wa nchi anasafiri na basi, anaenda na wananchi, anaenda ofisi kwa basikili, lakini angalia hawa wafikiri kama wafalme. Kwa hivyo yote haya imefikishwa kwa ajili ya kujisahau. Kwa hivyo tunaomba marekebisho mengi ifanyike, lakini bila kutumia fujo, bal watu wakae chini wazungumze, marekebisho ifanywe ili iweze kupatikana amani ya kudumu katika nchi yetu. Hadha wabillahi tawfiq.